Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyojiri Jumatatu ya leo. Serikali ya Tanzania imewataka watendaji wake kuhakikisha kuwa inakuwa sehemu kubwa ya kupambana na rushwa na kuwashirikisha wananchi katika maamuzi yanayowahusu ili kujenga taifa lenye kuheshimu haki za binadamu. Hayo yameelezwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Haki za Binadamu Duniani iliyoambatana na kumbukumbu ya Siku ya Kimataifa ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa.
Lakini kila mmoja lazima akubali kwamba ni wajibu wake kukataa kwa nguvu zake zote rushwa, kwa maana ya kwamba usikubali kupokea rushwa na wala usitoe rushwa. Kwa hiyo kama unanipa bakshishi tena unaitanguliza ili nikusaidie kesi yako ile mambo yake yaende vizuri, alafu nasema hiyo ni bakshishi tu, si kweli. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja ajue kwamba jukumu hili ni letu sisi sote kama taifa, na kila mmoja akitimiza wajibu wake tunaweza kabisa kabisa tukakataa jambo hili kuwepo.
Awali, kabla ya mazungumzo ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Jaji Frederick Werema naye alikuwa na hili la kusisitiza.
Na wajibu wa serikali kuwashirikisha wananchi wote katika masuala yanayohusu maisha yao na maamuzi mbalimbali yanayofanywa yanayohusu maendeleo na mustakabali wa taifa hili. Lazima wananchi hao washirikishwe.
Tuendelee na Kurasa. Tanzania leo imefikia kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambapo baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wameungana na mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na askari wa jeshi la polisi katika kuhitimisha siku hii kwa njia ya maandamano. Moja ya mashirika yaliyohitimisha siku hii ni pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambapo ilifanya maandamano kwenye baadhi ya barabara za jiji la Dar es Salaam, maandamano yaliyoambatana na jumbe mbalimbali.
Kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inatawaliwa vizuri, hasa tutakapopata katiba mpya, rasilimali zetu, haki zetu kama raia wa Tanzania ziweze kupatikana bila wasiwasi. Ndio ujumbe mkubwa tulionao. Matembezi haya yanahusisha watu wote, wananchi wa Tanzania wanaojali haki za binadamu. Kwa hiyo kuna asasi zisizo za serikali, kuna wananchi wa kawaida, kuna asasi za kidini na hata baadhi ya watu katika serikali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la Ugavi wa Umeme Tanzania TANESCO leo imewasilisha taftishi ya mapendekezo ya kurekebisha bei ya huduma ya umeme nchini kwa wadau mbalimbali wanaohusika na nishati nchini, huku taftishi hizo zikipendekeza kuongezeka kwa gharama za huduma hiyo.
Lakini sasa inapokuja kwenye TANESCO, ili mimi niweze kuitoa hiyo kilowatt hour moja, nina loss. Kwa lugha nyingine, ninajaribu uchumi wa nchi unataka kuzama kwenye maji. Tunatafuta mtu wa kuokoa uchumi usizame. Sasa TANESCO ametakiwa arukie kwenye maji akaokoe uchumi. Lakini hatari ni kwamba tusipoangalia huyu anayekwenda kuokoa anaweza akazama yeye, and then tukazama wote wawili.
Wakati mapendekezo ya taftishi hizo, TANESCO imejaribu kushawishi gharama kuongezeka, lakini hata hivyo wadau walieleza kuwa hawakushawishika na hawatakubaliana na taftishi hizo.
Wameshindwa. Kwa mfano, walituambia kwamba walikuwa wameomba dhamana ya serikali ya bilioni 408. Wanasema mpaka leo hii haijatoka. Hajatuambia ni kwa nini haijatoka. Lakini pia kwenye taarifa hii hatuoni jitihada zao za kupunguza upoteaji wa umeme katika system. Kwa hiyo tunasema jamani, haya ni mambo ambayo mkiangalia labda yaweza kufanya kwamba baadaye kupandisha kwa asilimia 81 mkapandisha labda kwa asilimia 10 au 18 labda kutokana na mfumuko wa bei. Lakini wenzetu nafikiri wana njia fupi za mkato kwamba tukifanya hivi, tukiongeza hivi, basi tutaondoa matatizo ambayo yanakabili TANESCO.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.